Yaliyomo kwenye dawati la spoti. Waziri wa michezo Kipchumba Murkomen amesema kwamba ujenzi wa uwanja wa Karatu ulioko katika kaunti ya Kiambu utakamilika kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba. Mwanaspoti wetu Yoshua Makori alizuru uwanja huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huu ni uwanja wa Karatu ulioko katika eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Ujenzi wa uwanja huu ulianza yapata miaka 7 iliyopita. Kujengwa kwake kunakokisiwa kugharimu shilingi zaidi ya milioni 260 kumekuwa kukiendeshwa kwa mwendo wa kobe. Waziri wa michezo Kipchumba Murkomen akiandamana na wadau wengine aliuzuru uga huu na kukagua.
We've come here to see the progress of Karatu Stadium. As you very well know, we have embarked in the ministry on a journey to make sure that we complete all the stalled projects. All the 12 promised and stalled projects, we want to make sure that we complete them and hand them over to their respective management teams.
Uwanja huu ambao ni wa kijamii unajengwa katika shamba la takriban ekari 6 na utabeba mashabiki 2,000.
It has very well done running track. As you can see, what's remaining now is to add the tartan on top of it. We have done the concrete, the football pitch, which can also be customized to play rugby. We have also room to put maybe netball, basketball and volleyball.
Ujenzi wake utakamilishwa mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba.
Just like I promised in Kirigiti Stadium, both Kirigiti and here Karatu, by end of October should be handed over to county government.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Yoshua Makori.